Habari, kwa wale ambao wanataka kujiunga na Fantasy Premier League, fuata instruction ambazo mimi ninakuelekeza sasa. Kwa wale ambao wanatumia iPhone kwa kama mimi ninavyotumia, unaingia tu kwenye App Store. Ukiingia kwenye App Store kama hapo unatafuta Premier League. Ukitafuta Premier League itakuja official Premier League account, una click ile pale kwa ajili ya kudownload. Kwa mimi ambaye tayari nimesha download hapa, ina maana naenda moja kwa moja kwenye application huku, lakini kwa wale ambao wanatumia Android, ina maana unaingia tu kwenye App Store, kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store ina maana utakutana na account hiyo ya Premier League iko vile vile, haitofautiani sana, yani instruction ni zile zile. Mfano hapo ukiingia unakuta juu pale wameandika kwamba ni sign in au create new account. Ina maana kwa wale ambao hawana account, ina maana una sign up, create new account. Create new account hapo kuna instruction tu za kawaida ambazo ni kuingiza email, password, password utairudia, utaingiza jina, ni vitu ambavyo vya kawaida, ni process za kawaida. Kwa mimi ambaye tayari nimesha sign in, naingiza tu email address yangu hapa, rmwanana okay @gmail.com. Okay, kwa nikishaingiza email yangu hapo naweka password then na click to sign in. Lakini kwa wale wa kusign up pia process sio ndefu, just like that. Ukishaingia kwenye application na ukiwa umeshaingia in, utaambiwa tu uchague baadhi ya vitu ambavyo ni favorite kwako. Kwa utachagua vile ambavyo ni vya muhimu. Kama mimi hapa nimechagua information kwa ajili ya timu yangu pendwa Manchester United, kwa na wewe chagua timu yako pendwa au vibonde wako wenzako wa Arsenal, unachagua timu yako. Okay, alafu sasa unakuja moja kwa moja kwenye fantasy. Ukiangalia hapa chini kuna latest, kuna Premier League, kuna fantasy, kuna stats na more. Kwa unakuja kwenye fantasy, kwa mimi ambaye tayari nimeshajiunga na maana inaonyesha timu yangu moja kwa moja. Lakini kwa wewe ambaye bado, basi unaenda kuchagua timu yako, utachagua sasa wachezaji ambao unawataka. Kama mimi hapa tayari unaona kuna kikosi cha watu 11 na nje kuna watu 4, watu 15 tayari, ambayo timu yangu ukiangalia hapo ina pound like kama milioni 99. Kwa na wewe unachagua timu yako, ukishachagua basi unakwenda kwenye kujoin league, ambapo ukienda kwenye kujoin league itakwambia ni private. Kama ni private, unaingiza tu code kama unazoziona hapo kwenye screen yako ni code za kujiunga na FPL Swahili. Ukishajiunga na FPL Swahili, basi ukija humo ndani utakuta majina ya wale mameneja wengi tofauti tofauti kwa ajili ya kucompete. Instructions zingine usiogope, usione kwamba ni shida. Tufate sisi FPL Swahili. Click link yako hapo, utaona kabisa na kupeleka direct kwenye YouTube account yetu ya Raha Media. Pale subscribe kwenye Raha Media, bonyeza like, turn your notification bell. Ukishaweka vitu vyote hivyo, ina maana hauwezi kupitwa na information hata moja, na ukiwa na information zote, ina maana wewe utakuwa ni manager mzuri kwa kuweza kucompete. Karibu sana.